Karibu tujifunze HTML tags by categories. HTML ni kifupi cha Hypertext Markup Language. Tuangalie categories saba za HTML tags. Ya kwanza ni basics. Doctype HTML inawakilisha HTML5. HTML inaelezea HTML document. Head ina contain meta information for the document. Alafu title inaelezea title of the document. Body inaelezea documents body ambayo ndio eneo ambalo website yako itaonekana. Nyingine head 1, H1 inaelezea head 1, H2, head 3 mpaka head 6. Wakati huo HR inachora mstari wa horizontal line, tutaona outputs zetu zinavyoonekana. Output zetu zinaonekana kama hivi. Head 1 inaonekana kubwa kuliko head 6, lakini kuna paragraph na horizontal line. Ya pili ni formatting. Formatting tunaangalia cite. Mfano nataka kucite kitabu, unaweza inaonekana kama hivyo, lakini kuna kodi ambayo inaelezea kuna unaelezea kama unaandika kodi ya computer code fulani. Delete maana yake una delete something kwamba kisionekane. Em maana yake emphasized text. Nyingine hii hapo inakuwa bold strong, yani maana yake ile word inakuwa strong. Hiyo hapo sub maana yake inakuwa subscripted words kama vile H2O unataka, na pia sub inaandika neno la juu yake kama ulikuwa unataka kuandika square. Ya tatu ni forms and input. Tunaangalia na output zake. Form unaanza kwanza na form alafu unaanza kuandika input. Hiyo ya kwanza ni input text ambayo ni type yake text. Lakini matumizi ya name tutaangalia tunavyosoma PHP. Hiyo ya pili ni input lakini type yake ni password, ndio maana unaona kuna doti. Ya tatu ni input lakini ni checkbox ambayo ni kwamba unaweza ukachagua moja au both. Ya nyingine inayofuata ni input lakini ni radio, maana unachagua moja tu. Nyingine inayofuata ni input lakini type date. Nyingine inayofuata ni input ambayo type yake ni time. Nyingine inayofuata ni input lakini type yake ni file, na hii type file inakubali kwenye browser moja kwa moja au kwenye browser. Alafu input nyingine ni type ya tel. Input nyingine ni select, zile za kuweza kuchagua unataka item 1 au 2 au 3. Hiyo hapo ni input ambayo ni text area ambao unaweza ukaandika ka paragraph fulani ambako unataka kuelezea other information, alafu ukiclick submit maana una submit moja kwa moja. Tutaangalia zaidi kwenye PHP. Tutorial inayofuata tutamalizia HTML tags zetu zilizobakia. Karibu sana.